Nini nakueleza kitu cha namna, hujui kitu ulichobeba. Kwa sababu kama shetani akikunyamazisha ukapoteza connection yako na familia yako, ukapoteza connection yako na mji wako, ukapoteza connection yako na kanisa lako, kuna kitu unanyima, kwa sababu ndani yako kuna nguvu fulani, kuna uwezo fulani ambao unao, ambao usipoweka kazini hauna faida yoyote, utakufa nao sawa, lakini ungeingia kazini huwezi kujua kilichoko ndani yako kitaunganisha watu wangapi, kitakuwa msaada mkubwa kiasi gani kwenye jamii. Lakini umekaa nyumbani uko tu umekasirika. Unaweza ukakasirika sana, lakini usisahau hasira na mazingira yanayokuja. Shetani hakuwindi wewe, anawinda ulichobeba. Kutana wa baba hapa tuzungumze vitu vingine vitatusaidia, kwa sababu unapokaa kwenye mikutano ya wasichana au wakipata nafasi ya kuzungumza na wewe, nimeshangaa sana prayer request wanayoleta. Wanasema ombea vijana wa kiume, ombea vijana wa kiume. Na wauliza kuna nini? Kwa sababu wewe hujaona kuna shida mahali. Utamkuta mmoja ni mzuri sana kiroho, lakini kimaisha hana plani hata moja. Kiroho nakwambia akitokea hapa Paulo atamshinda. Lakini kimaisha jaribu kumuuliza what next. Hana. Sasa baba, okay sawa, nataka mtu aliyeokoka, nataka nimtumikia Mungu, lakini sasa tutaishije? Hivi tu hana mke, hawezi kujitunza. Akipata mke na akipata na watoto itakuwaje? Hayo si masuala ya kwangu, ni prayer request zinaletwa na wasichana. Wanasema kwa upande mwingine unakuta kijana mzuri, mchapakazi, anawaza, ana vision ya maisha yake, hana Yesu. Kukuta wa vijana wana Yesu na wana vision ya maisha wapo, lakini sio wengi. Na hao wachache wanagombaniwa na wasichana. Wanafika mahali wanashindwa kuchagua. Kwao na wao wanajikuta wana maisha magumu. Bwana Yesu asifiwe.